Kwa muda mrefu picha hii ya mwanamuziki Snoop Dogg na mwanamke wa kizungu imekuwa ikisambaa kama meme mtandaoni, na maneno ambayo watu wamekuwa wakiambatanisha nayo ni kwamba katika picha hii kuna mhalifu mmoja. Kwa wengi, hata wewe ukiitazama, bila shaka unaweza kujua moja kwa moja mhalifu aliyopo katika picha hii ni Snoop Dogg, na hiyo ni kutokana na mtazamo wa wengi, lakini haipo hivyo. Hivi sasa Snoop Dogg anaonekana kama nyota wa muziki anayechekesha na kupendwa na watu wa aina zote, yani wazungu na hata weusi. Anaonekana mpaka kwenye vipindi vya mapishi, jambo ambalo ni tofauti na taswira ya wanamuziki wengi wa kufokafoka nchini Marekani. Sasa tukirudi katika picha hii, mhalifu pekee ambaye alikaa mpaka jela ni huyo mwanamama. Jina lake anaitwa Martha Stewart. Nitakueleza kuhusu kesi yake hapo mbele, lakini kwa sasa nataka nikupeleke kwenye safari ya Snoop Dogg kubadili vile watu wanavyomchukulia kutoka kuonekana mhalifu na mtuhumiwa wa mauaji mpaka kuwa anko na kipenzi cha wengi. Jiunge nasi kwa kusubscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Mwanzoni mwa miaka ya 90, jina Snoop Dogg lilianza kusikika kila kona ya dunia kupitia muziki wa kufokafoka. Akiwa msanii kutoka eneo la Long Beach, California, kijana huyu amekulia kwenye mitaa yenye vurugu na mitindo hatari ya maisha. Akiwa chini ya himaya ya Dr. Dre kwenye lebo ya muziki ya Death Row Records, Snoop Dogg alipata umaarufu kupitia albamu yake ya kwanza iliyoitwa Doggy Style iliyotoka mwaka 1993. Lakini wakati akizidi kupata umaarufu, ghafla jina lake likahusishwa kwenye tukio kubwa ambalo kama angekutwa na hatia, angeenda jela kwa miaka mingi, pengine maisha yake yote. Mwaka 1993, Snoop Dogg na mlinzi wake binafsi walikamatwa na kufunguliwa mashtaka ya mauaji ya kijana aitwaye Philip Woldemariam. Tukio hili liliibua mjadala mkubwa kuhusu vurugu zinazotokana na wanamuziki wa kufokafoka. Kwa muda wa miaka 3, dunia ilifuatilia kesi ya Snoop Dogg kwa umakini, lakini kabla hatujajua hukumu ya mahakama, wacha tumfahamu maisha yake ya nyuma. Najua wengi hatufahamu jina halisi la nyota huyu, lakini leo wacha nikutajie. Nyota huyu anaitwa Calvin Cordozar Broadus Jr. Ndiyo, jina lake haliendani kabisa na vile tunavyomuona. Alizaliwa mwaka 1971 huko Long Beach, California nchini Marekani, akikulia katika mtaa uliotawaliwa na magenge, uhalifu na vurugu za mitaani. Tangu alipokuwa kijana, Snoop Dogg alijikuta akihusiana na maisha ya magenge, hasa genge maarufu la Crips. Hata hivyo, muziki ulimpa njia nyingine ya maisha. Akiwa na sauti ya kipekee, mtindo wa kufokafoka na simulizi za maisha ya mtaani katika muziki wake, Snoop Dogg alianza kujipatia umaarufu. Bahati kubwa ilimjia alipokutana na Dr. Dre, mmoja ya watayarishaji wakubwa wa muziki wa rap ulimwenguni. Dre alimchukua Snoop na kumpa nafasi kwenye albamu yake ya The Chronic iliyotoka mwaka 1992, ambapo Snoop Dogg alisikika kwenye nyimbo kama Nothing But a G Thing. Kutoka hapo, haraka sana jina lake likaenea kila kona ya Marekani. Albamu yake ya kwanza ya Doggy Style ilipotoka mwaka 1993 ikawa na mafanikio makubwa, iliongoza kwenye chati za Billboard na kumfanya Snoop awe nembo ya muziki wa gangster rap, yani mziki wa mtaani, mziki wa watu wagumu. Lakini nyuma ya umaarufu na utajiri kulikuwa na kivuli kikubwa kinachomfuata, mahusiano yake ya karibu na mitaa na magenge. Mnamo Agosti 25 mwaka 1993, maisha ya Snoop Dogg yalibadilika ghafla. Siku hiyo kijana aitwaye Philip ambaye alihusishwa na genge la wapinzani alipigwa risasi na kuuawa katika eneo la Los Angeles. Kwa mujibu wa mashahidi, Philip aligombana na kundi la watu waliokuwa karibu na Snoop Dogg, akiwemo mlinzi binafsi wa mwanamuziki huyo aitwaye McKinley Lee aliyejulikana kama Malik. Mgogoro huo ulisababisha hali ya vurugu na hatimaye risasi zikafyatuliwa. Muda mfupi baada ya tukio, polisi waliwakamata Snoop na mlinzi wake wakihusishwa moja kwa moja na mauaji hayo. Shtaka lililowekwa juu yao lilikuwa zito, mauaji daraja la kwanza, yani first degree murder.
Vyombo vya habari viliripoti kwa kasi kubwa na magazeti yakaanza kuchora picha ya Snoop Dogg kama mfano halisi wa msanii wa gangster rap anayeishi maisha aliyokuwa akiyaimba katika muziki wake. Hata hivyo, Snoop Dogg alijitetea vikali, akisisitiza kuwa hakuhusika moja kwa moja na kuua na kwamba tukio lote hilo lilitokea kwa ajili ya kujilinda. Upande wa utetezi ulisema kuwa Philip ndiye aliyekuwa akitishia usalama wa Snoop Dogg na timu yake, hivyo mlinzi wa Snoop Dogg akachukua hatua ya kujilinda. Kesi hii ikawa gumzo Marekani na duniani. Vyombo vya habari vilikusanyika kila wakati kesi hiyo ilipokuwa ikisikilizwa, na jina Snoop Dogg lilijikuta kwenye vichwa vya habari si kwa muziki tu, bali kuhusiana na kesi hiyo. Wakati huo albamu yake ya Doggy Style iliendelea kuuzwa kwa wingi, jambo lililofanya kesi hiyo kuvuta macho ya mashabiki wa muziki na jamii kwa ujumla. Kuanzia mwaka 1993 mpaka 96, Snoop Dogg hakukosekana kwenye vyombo vya habari. Kila hatua ya kesi yake ilifuatiliwa kwa karibu. Katika kesi hiyo, upande wa mashtaka ulijaribu kumchora Snoop Dogg kama mfano hatari wa muziki wa gangster rap. Walidai kwamba nyimbo zake zilihamasisha vurugu na maisha ya uhalifu, na sasa alikuwa anaonyesha uhalisia huo katika maisha yake binafsi. Kwa upande mwingine, utetezi wake ukiongozwa na mawakili hodari ulijaribu kuonyesha kwamba mauaji hayo yalitokea kwa ajili ya kujilinda. Baada ya miaka 3 ya mvutano, ushahidi na mashahidi wengi kufika mahakamani, hatimaye kesi ya Snoop Dogg ikafikia tamati. Dunia nzima ilikuwa inasubiri kwa hamu kujua hukumu hiyo. Katika maamuzi yao, majaji walimuondoa Snoop Dogg kwenye shtaka la mauaji daraja la kwanza. Walikubali hoja kwamba hakuhusika moja kwa moja katika kitendo cha kufyatua risasi. Lakini kwa upande wa mlinzi wake McKinley, walimkuta na hatia ya kuua bila kukusudia. Hukumu hiyo ilimfanya Snoop Dogg apumue kwa mara ya kwanza baada ya miaka 3 ya wasiwasi na mashtaka. Hii ilimaanisha kuwa Snoop Dogg ameshinda kesi hiyo na wala hakuwa na hatia. Wakati kesi hiyo ilipoisha, mashabiki wake walishangilia. Walimwona kama shujaa aliyeshinda mapambano dhidi ya mfumo uliotaka kumwangusha. Baada ya kuachiwa huru mwaka 96, Snoop alielewa wazi kuwa maisha yake yasingebaki kama yalivyokuwa. Taswira yake ya awali kama mwanamuziki gangster aliyekuwa karibu na uhalifu ilimweka kwenye hatari kubwa ya kupoteza hadhi na fursa ya kufanya muziki. Hapo ndipo alipoanza safari ya kubadilika na kubadilisha vile watu wanavyomtazama. Baada ya kuondoka Death Row Records, Snoop alijiunga na lebo mpya na kuanza kupunguza ukali wa nyimbo zake, akigeukia kufanya muziki ambao ungependwa na watu wengi. Muziki wake ukaanza kuzungumzia maisha ya furaha, mapenzi na burudani, badala ya kuongelea vurugu peke yake. Hii ilimfanya apendwe na mashabiki wapya, hata wale ambao awali walimuona kama tishio. Snoop alianza kushiriki kwenye filamu na vipindi mbalimbali, hatimaye akawa na vipindi vyake vya televisheni. Baadaye pia alianza kujihusisha na matukio ya utoaji misaada pamoja na kufanya mambo ya kijamii. Haya yote kwa pamoja yalibadilisha kabisa taswira ya Snoop Dogg. Okay, nilikuahidi kukuelezea kuhusu Martha Stewart, mfanyabiashara maarufu wa Marekani anayejulikana kwa vipindi na vitabu vya mapishi. Mama huyu ni rafiki mkubwa sana wa Snoop Dogg na wamekuwa na vipindi vya mapishi pamoja. Martha alijikuta kwenye matatizo makubwa ya kisheria mwanzoni mwa miaka 2000. Mwaka 2001 aliuza hisa zake kwenye kampuni ya Amclom System muda mfupi kabla ya bei ya hisa hizo kushuka ghafla. Mauzo haya yalizua maswali ya kisheria na kusababisha uchunguzi wa kina kwa serikali, kwani yalionekana kama kitendo cha kutumia taarifa za siri kwa manufaa binafsi, yani insider trading. Mnamo mwaka 2004, Martha Stewart alishtakiwa si kwa kosa moja la insider trading, bali kwa makosa ya kudanganya wachunguzi wa serikali na kusababisha kazi ya kutenda haki iwe ngumu. Mahakama ilimpata na hatia na akahukumiwa kifungo cha miezi 5 jela, kifungo cha nyumbani miezi 5 mingine na faini kubwa ya fedha. Licha ya aibu kubwa aliyoipata, mwanamama huyu aliibuka tena baada ya kifungo, akarudi kwenye televisheni, akaanzisha miradi mipya ya kibiashara na hatimaye akarudisha sehemu kubwa ya heshima yake. Kesi yake inabaki kuwa mfano mashuhuri wa jinsi watu maarufu na wenye nguvu wanavyoweza kuanguka kisha wakainuka tena. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.